Kwanza na mimi natoa pole kwa wahanga wote, kwa Tanzania, watu wa Ilala, lakini mshukuru Mheshimiwa Rais, kuna vyombo vya ulinzi vimekuja hapa kuwaviji bila amri yake. Kuna polisi wanakuja kivyao, lakini kuna baadhi ya vyombo kama jeshi ni lazima atoe amri yeye, amiri jeshi mkuu. Uokozi unakwenda vizuri. Nawapongeza vyombo vya ulinzi, napongeza vyombo vyote vya uokozi kwa namna walivyoshirikiana kuokoa maisha ya watu walioathirika na janga hili. Kikubwa wananchi wamesimama pamoja wa ulinzi kutoa ushirikiano na wao kuwahi mwanzo na kuokoa baadhi ya watu na kuwatoa kwenye janga hili. Mungu aendelee kutusaidia, majeruhi wengine watoke wote, kama kwamba waziri mkuu ameshasema, oxygen sasa zinapelekwa chini kuwasaidia wale ambao bado wako hai wapate kupumua na waendelee kudili. Nashukuru na wapongeza taasisi za kiraia, private sector, Yepi Marekezi, task force ambazo zimekuja kusaidia zoezi hili. Lakini na nyinyi waandishi wa habari mmefanya kazi kubwa sana kwa juzi wa Tanzania na kutoa taarifa hizi kwenye vyombo ili Watanzania wote wakajua leo tuna janga hili Dar es Salaam, lakini wananchi wamesimama na serikali yao kuokoa maisha ya watu wetu.
Mheshimiwa Zungu, kama tunavyoona pembeni kuna majengo tofauti tofauti ambayo yanajengwa, na kama alivyozungumza Waziri Mkuu kwamba wao pia wazingatie viwango vya ujenzi. Pengine kwa utaratibu ambao unaujua kwenye sehemu yako Ilala kijijini kwako, utaratibu ukoje watu wakitaka kujenga majengo huko?
Mimi nafikiri sasa tuanze kuokoa watu, tuendelee kuokoa maisha ya Watanzania, tuendelee kuokoa majeruhi wetu, tuendelee kupeana imani, kusaidia vyombo vyetu tuokoe watu. Haya mengine yatapata. Ukiwa na mwiba wa makalio na mwiba mguuni, unatoa makalio ukae, alafu unatoa mwiba mguuni. Haya mengine ni ya kiutendaji, tutakuja kuwashughulikia ipasavyo. Lakini kwanza tushirikiane. Nawapongeza tena vyombo vya habari kwa kazi nzuri mlioifanya leo, mnastahili pongezi, na Mheshimiwa Rais amesikia kazi mlioifanya. Asanteni sana.
Asante.
Asante mheshimiwa.
Kama
Na kama unavyoona mtazamaji wa KM Media5, huyo ni Mheshimiwa Zungu amekuja kwa ajili kuona kinachoendelea na baadhi ya mambo ambayo.